Je, mko tayari maandamano kweli yaanzie hapa?
Hatuko tayari.
Hamko tayari?
Hatuko tayari.
Sasa tunatamka tamko kama viongozi, hatutaki maandamano na hatutaandamana.
Wamachinga wilaya ya Ubungo hatutaki maandamano.
Ni marufuku kujihusisha na maandamano ya tarehe 24. Endapo tutakuja kubaini umehusika, wewe sio mwenzetu, utakuwa umepoteza haki yako kwa hapa katika kituo cha Magufuli Bus Terminal.
Wana Ubungo, wana Mbezi hawako tayari kwa ajili ya maandamano.
Hatuhusiki na maandamano, kazi yetu ni kusafirisha abiria.
Tutakuwepo tukifanya kazi na tutafanya usafi siku hiyo, wala hatutoshiriki maandamano ya aina yoyote ile.
Anaitwa Mariamu Israeli Mwambene, ni kiongozi wa wajasiriamali stendi ya Malamba. Mimi kama kiongozi pamoja na wajasiriamali wangu tumesikia kama kuna maandamano tarehe 24 Januari. Sasa tunatamka tamko kama viongozi, sisi hatupo tayari kwa ajili ya hayo maandamano, kwa sababu hayo maandamano hayana faida yoyote kwetu na hatuna maana yoyote ya kuandamana. Sisi tunachohitaji kwetu ni amani wilaya ya Ubungo, amani yetu ili tuweze kufanya biashara kwa amani, pia tuweze kukuza mitaji yetu na misingi yetu kwa ajili ya kulea watoto wetu na kusomesha watoto wetu. Sasa kama viongozi pamoja na wajasiriamali, tamko letu ni moja tu, hatutaki maandamano na hatutaandamana.
Kinunu ni mwenyekiti wa wajasiriamali eneo hili la stendi ya Malamba. Sisi dhumuni yetu na malengo yetu ya hapa kwamba tuko tunafanya biashara zetu kwa amani na upendo na mambo yetu yanaenda. Sisi hatuhitaji maandamano na wala hatutatoa sapoti yoyote ya maandamano hayo ya siku hiyo ya tarehe 24 ya maandamano hayo ya wenzetu wa Chadema. Lakini sisi tuko hapa, umeona, tunafanya biashara zetu kwa amani na upendo, tunaendesha familia zetu, mambo yetu yanaenda, kula, kulala, watu wanafanya vizuri, shule watoto wanaenda kwa ajili ya biashara ambazo tunazifanya hapa katika eneo hili la stendi ya Malamba. Niko hapa, sisi hatuna maandamano na wala hatuhitaji, hatutatoa sapota yoyote katika maandamano hayo.
Naitwa Ibrahimu Ali Mriri, ndio mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kutoa tamko juu ya wamachinga wetu wa wilaya ya Ubungo. Sisi kama viongozi wa wamachinga pamoja na wamachinga wote wa wilaya ya Ubungo, sisi hatutaki maandamano na tunayapinga maandamano kwa nguvu moja, kwa sababu sisi tunahitaji amani ili wamachinga wetu waendelee kujitafutia riziki. Lakini panapokuwa na maandamano, machinga wetu hata akiumia, nani wakuja kumhudumia? Mimi kama mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo napinga maandamano, na sisi kama wamachinga wilaya ya Ubungo hatutaki maandamano.
Kwa jina Tutagea Samson Tambi, ni makamu mwenyekiti wilaya ya Ubungo Machinga. Sisi kama viongozi wa machinga wilaya ya Ubungo, na sisi kama viongozi tunatoa tamko letu kwamba tunaamini katika serikali na sio maandamano. Kwa hivyo tunashauri wafanyabiashara wetu pia na wenyewe wasije wakaandamana na kufanya chochote katika hilo jambo.
Kataro ni raia wa kawaida. Mimi nafikiri kwamba kituo hiki kina wajasiriamali, kuna madereva, lakini nasikia kwamba kwenye taarifa habari, kwenye taarifa kwamba maandamano yanaanzia hapa Mbezi, stendi ya Malamba. Je, wamachinga, naomba kuwauliza, je, mko tayari maandamano kweli yaanzie hapa?
Hatuko tayari.
Hamko tayari?
Hatuko tayari.
Naomba nitoe rai kwa wajasiriamali wote na wananchi wote katika stendi ya Malamba ni kwamba hivi tujitahidi sana tufanye kazi zetu ambazo zimetuleta hapa, tusishikamane na maandamano ya aina yoyote. Natambua wazi kwamba changamoto nyingi sana zinatokea kwa wajasiriamali. Nafikiri serikali iliyokuwepo madarakani huwa inatatua changamoto zote kuliko hata hao wengine wanayetaka kuja kuleta maandamano. Changamoto huwa hawezi kututatulia, wanatatulia asilimia kubwa. Mimi naona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatatua kero zenu.
David Oswald Ngailo ni msemaji wa shirikisho wilaya ya Ubungo, lakini pia ni mwenyekiti wa madereva bajaji kata ya Mbezi. Kuhusiana na swala la maandamano, tumeendelea kulisikia na tumepewa taarifa kwamba yataanzia Mbezi, lakini hatutambui hawa madereva Watakao kuja Mbezi watatokea wapi? Kwa sababu sisi kama madereva bajaji kata ya Mbezi, sisi kama madereva bodaboda kata ya Mbezi, tunatambua kazi yetu sisi ni kubeba abiria, lakini mbali na hivyo tuna mikataba, tuna bajaji ambazo zinatakiwa zipeleke hesabu, tuna marejesho benki. Kwa hiyo hatuna muda huo wa kukaa na kuanza kumtengenezea mtu ugali wake, kwa sababu wao wameitwa na serikali ili waweze kukaa kufanya majadiliano, lakini wanaona majadiliano hayafai. Mwisho wa siku wanataka sasa kutuharibia sisi ugali wetu. Kwa sisi tuseme tu wazi kwamba hatutoshiriki hayo maandamano na wala hatutojihusisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu wao wanachotaka kukifanya ni kuitisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yoyote ambaye hatokei eneo hili la Mbezi na akashiriki haya maandamano kwa namna moja ama nyingine ile, sisi hatutokuwa nao katika sehemu hiyo. Tuambie wazi serikali kama kata ya Mbezi pamoja na vijana wetu tutakuwepo tukifanya kazi na tutafanya usafi siku hiyo, wala hatutoshiriki maandamano ya aina yoyote ile.
Maandamano hayo hatuyatambui na hatutahusika nayo, kwa sababu sisi ni madereva, tunafanya kazi zetu kwa uhuru, sawa, lakini pia serikali iko pamoja na sisi na inatambua kazi zetu na imetupa uhuru mkubwa. Leo hii tunapozungumzia madereva pikipiki tumepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kutoka kwenye jina la bodaboda sasa tunaitwa maafisa usafirishaji. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo basi niwaombe tu waandishi wa habari mfikishe habari zetu nchi nzima hii ya Tanzania. Wana Dar es Salaam, wana Ubungo, hatupo tayari kwa maandamano na hatutaki kusikia habari za maandamano. Na niwaombe madereva wenzangu, siku ya tarehe 24 marufuku kujihusisha na maandamano hayo yaliyoandaliwa na watu tusiowatambua. Hivyo basi fanyeni kazi kama mnavyofanya kazi siku zote ambazo siku za kazi.
Nimeyasikia. Mimi naitwa Joseph Kinyamagoa, ni mkazi wa Dar es Salaam. Naomba nitoe tu maoni kwa madereva bajaji na pikipiki. Madereva bajaji na pikipiki, hiyo ni kazi ambayo inawaingizia kipato. Nitoe tu rai kwamba msije kujihusisha na maandamano, kwa sababu madereva bajaji mna vikundi ambavyo vimesajiliwa, vinatambulika kisheria na serikali imewapa maeneo mfanye kazi. Sasa mkianza kujihusisha na maandamano mkaharibu kazi yenu inayowapa ugali wa kila siku, sidhani kama mtaleta tija katika familia zenu. Mimi ni wasii mfanye kazi ambayo inawaingizia kipato kila siku. Mkiingia kwenye maandamano, mmeenda kinyume na mikataba yenu ya kazi ya katika maeneo ambayo mnafanyia kazi. Kwa mfano, mpo hapa Mbezi, mna vikundi halali, mnaweka fedha, vikundi vyenu vipo vizuri. Mkijihusisha na maandamano, mtapoteza umoja wenu. Nitoe tu rai, madereva bajaji msihusike, madereva bodaboda msihusike, mfanye kazi yenu ya kuwaingizia kipato. Nchi hii ina uongozi, ina serikali, ina kila utaratibu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu kama wanataka wana kelele zao wafuate taratibu, serikali ipo, viongozi watawasikia, lakini maandamano sio kwamba ndo solution ya kutatua matatizo.
Naitwa Tito Jumbe, mimi ni mwenyekiti wa Makwapa kituo cha Magufuli Bus Terminal ya madereva bajaji. Si kama kituo chetu cha hapa ambayo tunafanya kituo cha Magufuli Bus Terminal, sisi hayo maandamano tumeona kwenye media, zimesambaa kwenye mitandao, lakini sisi kama umoja wetu wa waendesha bajaji hatutahusika na hatuko tayari. Na nitoe tu kwa, tunashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kututembelea leo, lakini nipende kutoa rai kwa wenzangu ambaye tuko tunafanya hapa Magufuli Bus Terminal, tunaendesha kutoa huduma ya usafirishaji. Ni marufuku kujihusisha na maandamano ya tarehe 24. Endapo tutakuja kubaini umehusika, wewe sio mwenzetu, utakuwa umepoteza haki yako kwa hapa katika kituo cha Magufuli Bus Terminal. Hatuhitaji maandamano. Kama tarehe 24 tutashiriki usafi, kufanya usafi kwa ajili ya kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam pia na wilaya yetu wa Ubungo. Kwa hiyo sisi hatuko pamoja na wale chama cha siasa ambao wametangaza maandamano tarehe 24. Sisi hatuungi mkono. Kwa hiyo sisi tunaendelea na kazi yetu.
Jina naitwa Mauridi Omari Ramadhani, ni mwenyekiti wa madereva bajaji Magufuli Bus Terminal. Sisi ni maafisa usafirishaji, kazi yetu ni kusafirisha abiria kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kutoka stendi ya Magufuli kuwapeleka maeneo ya manyumbani kwao huko maeneo mbalimbali katika mitaa jiji la Dar es Salaam. Sisi tumesikia taarifa za maandamano Na kwamba sisi madereva bajaji hatuhusiki na masuala yanaitwa maandamano. Kazi yetu ni kusafirisha abiria, kuwatoa stendi, kuwapeleka maeneo manyumbani na kuwatoa manyumbani, kuwaleta stendi kwa ajili ya kusafiri. Hatuhusiki na masuala yanaitwa maandamano, na tunapata taarifa maandamano yataanzia katika stendi ya Magufuli. Magufuli hatuhusiki na masuala ya maandamano. Kazi yetu ni kuhudumia jamii, si kufanya maandamano. Na yoyote atakayehusika na masuala ya maandamano atakuwa kinyume na taratibu ya maafisa usafirishaji. Kazi yetu ni kusafirisha na si kufanya maandamano. Kwa hiyo tusihusishwe na maandamano, na yote atakayehusika na maandamano basi hata atakalokutana lake ni la kwake binafsi na si la madereva bajaji. Si kwa ujumla, kazi yetu ni kusafirisha abiria na si kufanya maandamano. Kwa pamoja tunasema hatuhusiki na maandamano, kazi yetu ni kusafirisha abiria.
Asante. Hapa kituo cha Magufuli Bus Terminal, madereva bajaji. Si kama kituo chetu cha hapa ambayo tunafanya kituo cha Magufuli Bus Terminal, sisi hayo maandamano tumeona kwenye media, zimesambaa kwenye mitandao, lakini sisi kama umoja wetu wa waendesha bajaji hatutahusika na hatuko tayari. Na nitoe tu kwa, tunashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kututembelea leo, lakini nipende kutoa rai kwa wenzangu ambaye tuko tunafanya hapa Magufuli Bus Terminal, tunaendesha kutoa huduma ya usafirishaji. Ni marufuku kujihusisha na maandamano ya tarehe 24. Endapo tutakuja kubaini umehusika, wewe sio mwenzetu, utakuwa umepoteza haki yako kwa hapa katika kituo cha Magufuli Bus Terminal. Hatuhitaji maandamano. Kama tarehe 24 tutashiriki usafi, kufanya usafi kwa ajili ya kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam pia na wilaya yetu wa Ubungo. Kwa hiyo sisi hatuko pamoja na wale chama cha siasa ambao wametangaza maandamano tarehe 24. Sisi hatuungi mkono.